Mume wangu karibu.
Ah, asante sana.
Karibuni sana.
Asante. Huyu hapa dada yangu.
Haina haja kunitambulisha. Basi nimeona kishati hichi nilimnunulia mwenyewe. Alafu nilikuwa tu kwenye picha, kumbe niliweza kukadiria eti wewe.
Eh.
Unifanya nini na wewe jamani?
Dada yangu. Huyu hapa ndo kipenzi changu ambaye naishi naye hapa ndani.
Ila tati imekukaa jamani. Tati ni 5,000 tu jamani. Tati imekukaa vizuri jamani wifi yangu. Kumbe bonge la dada eh. Usinikonyeze bwana wewe. Na wifi karibu sana, jisikie uko huru eti. Haya na wewe vipi jamani? Usinikupa 500,000 ya nguo jamani. Nywele hivi jamani, umeenda kuniaibisha wifi yangu, eti ameniaibisha eh? Simuona kama simlei vizuri, ninavyokulea vizuri, nakupa kila kitu. Tangu zote nakula wewe, alafu ndo umeenda hivi jamani. Na mume wangu nilikupa hela ukanunua hata suti, ukienda ukatikise barabarani. Mimi nanikera kwa kweli.
Amna, dada mzoe tu, mpenzi wangu aga mchangamfu sana.
Kwani nina shida? Sina hata shida.
Mashallah, naona Mwenyezi Mungu nzuri, vitu vya thamani da.
Ah.
Hamna jamani, wifi yangu. Mwenyezi Mungu amefanya nini tena kazi nguvu zangu mimi? Mwenyezi Mungu sema Mwenyezi Mungu akubariki wifi yangu kwa kufanya kazi nyingi. Wewe kama mimi nakulea. Hiyo nauli yenyewe nimempa mimi akaja kukusalimia akuletea hapa. Usijali, ni nguvu zangu, hata sio nguvu zake kwa kweli. Wanawake sasa hivi tunafanya kazi. Mbona unaangalia tena hivyo jamani?
Amna, nimefurahi tu.
Au nimekosea mahali jamani?
Sasa kaka, nisikilize kwa makini, punguza kulelewa.
Mm.
Angalia unavyozalishwa mbele yangu mimi na mwanamke, nawe mwanamke saa ingine uwe na akili, wengine hawatoagi siri za wanaume zao.
Sasa usiseme kama mali zangu jamani, tusiseme kama mali zangu zako vipi? Tafuta za kwako, mwambie atafute za kwake. Mwambie atafute za kwake. Huu ni uchungu. Ah, unaona msindikize? Ah, gela lehia. Si nyumba yangu anitishe nini? Wewe vipi?